Good.
Ebana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Chalangue, kama unaye mamsi na amekuacha kwa ajili ya sura yako mbaya, usiwire chaliangu, usiwaze, maana mimi yenyewe mbaya tutafarijiana. Kwani sura yako inawekwa kwenye hela wewe? Na kama unaye mamsi amekuacha eti kwa ajili ya una ma six pack, mwambie atararike na gepu hivi, atambaye na gepu kuzi wa ngada mmoja hivi. Kwani ajuagi watu siku hizi wote wenye ma six pack ndo wanaolinda watu wenye vitambi, mabodyguard wamekaa pale nyuma yake kama chawa. Nini huyo? Ila sasa kama unaye mamsi na amekuacha kwa ajili ya una hela, baba, mimi ndo wa kwanza kukukamata na kuweka ngumi ya kichwa na kukanyaga kanyaga na kupiga kinyama niweze. Maana hizo ni mapigo za kiwaki. Mtu unauliza una sura nzuri? Sina. Una six pack? Sina. Una nini? Tuvumiliane, tupendane, upendane na nani? Pita hivi, acha mapigo zako za kiwaki wewe. Tafuta hela, cheza moja special.
Baba nani yako?
Unasemaje?
Baba, wewe una huzuni
Mwanangu, huzuni niliyokuwa nayo sikukuu inakaribia. Na nyinyi mnajijua kabisa mpo wanne, ila nina hela nguo ya mtoto huyu mmoja.
kweli?
Kweli sasa mimi nitakudanganya rafiki yangu.
Nikwambie kitu baba,
Niambie kitu gani mwanangu?
ninunulie mimi peke yangu.
Nikununulie wewe peke yako, alafu wenzako wale.
Siku ya sikukuu mama shapika pilau.
Sasa pilau linahusiana nini na nguo za sikukuu?
Baada ya kula pilau, tunachukua picha tunaweka kwenye juisi zao.
Uweke Piriton kwenye juisi zao ili iweje mwanangu?
Wakiwa watalala, mimi naenda kutembea. Wakija kuamka sikukuu ishaisha.
Asante sana, nimeiona ile sadaka. Asante sana, nashukuru eh. Haya mama.
Twende huku wewe. Kaza mwendo. Ba mchungaji. Haleluya. Simtaki huyu.
Oh, kweli?
Mwanamke mbea. Mwanamke mnafiki. Nishagombana na watu wote mtaani kwa ajili yake. Halafu pasta, haiwezekani gunia la unga likaisha ndani ya wiki.
Ni miujiza.
Mume wangu utachomwa moto.
Na ndoa ivunjikie hapa hapa.
Nilibariki ndoa hii nikaitakasa, inayo mamlaka ya kuivunja. Kuanzia sasa hivi utakuwa ni mke wangu, sina mke. Karibu ndani. Na kupunguzia matatizo mtumishi.
Mchungaji ana ukimwi huyo mwanamke wewe.
Habari yako brother?
Salama.
Naitwa Mudi Zumo kutoka katika kampuni ya Soma Soma. Na kitabu hapa bro kinasema imarisha ndoa yako brother. Unaona? Na kitabu kingine hapa kinasema kwamba kuwa bilionea baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu brother unakuwa bilionea. Unaona bwana? Na kitabu kingine hapa?
Subiri bana. Subiri kwanza.
Ndio brother.
Umekuja kwa miguu ama una usafiri wako pembeni?
Hapana, sina usafiri, nimekuja kwa mguu bro.
Una muda gani unafanya hiyo kazi?
Kama mwaka mmoja na nusu brother.
Kwa hiyo mimi niwe bilionea ndani ya siku 3, mwaka mmoja na nusu, natembelea kwa miguu. Huo si una akili huo? Chukua vitu vyako ondoka mzee. Amsha mzee.
Lakini brother, unafahamu usemi unaosema mganga hajigangi?
Piga mtu, tapiga mtu. Una nini kwani?
Unafahamu usemi unaosema katika msafara mamba kenge hakosi?
Aha.
Nimeamua kwa kenge. Kakua, amekuwa bwana.
Asemeweza ndugu yangu, hongera sana, hongera, hongera.
Asante sana. Bwana, maji, soda.
Maji itatosha, maji itatosha.
Maji. Okay, ngoja nikuletee ndugu yangu, jisikie upo nyumbani.
Tata. Mai.
Mwambia baba unavyofanyaga na mama. Baba.
Nitakununulia mondikala.
Baba.
Unasemaje Mai?
Amna. Alikuwa na skari hapa, skari.
Askari.
Soft.
Anapenda kuitaita huyu.
Ya, namjua. Maji ya toto, maji, taka maji, maji. Maji.
Na siku hizi umekuwa mdada.
Nguo yako na manyoya.
Hizi malaika mai.
Malaika? Malaika wa Mungu.
Wewe una maswali mengi bwana. Ala, wakati.
Wakati umefika. Mai sasa mgeni eh?
Mashanizoea mjomba. Jomba mchangamfu huyo.
Mai mpelekee mgeni moja kuna eh?
Haya.
Oya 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 oya. Njoo sasa hivi, rudi.
Mimi. Una hakika mimi?
Sogea.
Mimi nimefika.
Chagua mambo haya Nikusaule pakadela au nikukutishe mfuko.
mawili. Hey, utasubiri sana kwa mfuko huu. Kwa shida gani? Hey, yani hapa fanya vyote Hamadi Hamadi mfuko baki. Wewe nani kwanza? Usinitishe hiyo.
Nipe mfuko.
Ba anang'ang'ana na mfuko. Wewe kitakuta kitu nitakuchenjeza zima ntoni. Chukua wiki basi, mambo sio mengi. Mfuko wa utoke.
Toa mfuko.
Aya, kubwa kuliko rest in peace, kubwa kuliko afya bora na elimu bora. Rest in peace, shika tu.
Asas, Taste of Tanzania.
Mama mama. Niko siacheka leo.
Kwa hiyo kicheko unanicheka mimi au sio?
Asubuhi subutu kukucheka.
Afu demu usilete mchongo wa dharau.
Mpendeza leo, mpendeza.
Chomoa buku hapo.
Ah, sina buku mgonjwa na nguo zako mvani nikupe buku. Wewe mwendazimu kweli wewe. Sikia umpendeza leo. Hey, nasikia taarifa zako ni mpata nani? Mpata bwana konda. Ndio mkubadilisha. Hongera. Ulivyopendeza leo ilibidi uwe na rangi fulani amazing. Umeona eh? Iliyokuwa imeenda sunshine. Yaani usoni una ng'ange. Range, yani una kuntu, una harara, una mba. Na kupata ushauri, mwambie konda wako aende kwa Sabi Beauty Cosmetics akanunulia kitu hichi hapa. Kinaitwa Nature White, ndio nilichopaka. Umeona nilivyokuwa na mitarada na fresh. Ungonjwa simu eh? Sikufukuzi wala nini. Umeona sabuni umeniachia hii? Hatari hii itanisaidia mgonjwa. Mwangalie kwanza. Ndio maana una ngange, katumia hiyo ngange zitoke.